Ya wakaazi walikabiliwa na njaa na utapiamlo, watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wakiathirika zaidi. Lakini mhitimu wa uuguzi Glory Kairuthi amechukua hatua ya kibinafsi kukabiliana na changamoto za ukosefu wa chakula na utapiamlo unaosababishwa na mabadiliko ya hali ya anga katika kata ya Isiolo. Na kama mwanahabari wetu Levis Musumba anavyoripoti sasa, Glory anaelimisha familia vijijini kuhusu masuala ya lishe bora na vilevile kutoa chakula kwa familia zilizoathirika.
Kutana na Glory Kairuthi, mhitimu wa uuguzi mwenye umri wa miaka 30 kutoka chuo cha mafunzo cha tiba cha Kenya.
Unfortunately, after school, I joined the other statistics of youth who are unemployed, and the effort to secure a job did not prove fruitful.
Safari ya Glory ilianza kwa kuuza unga.
From going to train women on nutrition. So they used to tell me, "You're telling us not to blend this and this. Why don't you bring up a flour that blends what is needed and what is safe for our babies?"
Baada ya kubaini hitaji la chakula zaidi za lishe, alianza kuunda vyakula kutokana kwa nafaka na mizizi.
So when a mother is choosing what flour to do, you can pick one of the small grains. When I say small grains, I mean the millet. The millet is a whole family to include pearl millet, fox millet, foxtail millet, to include finger millet, pick one. And then you can pick some carbohydrates from a bigger grain like maize or wheat. And you can choose either. And then you can include a nut.
Akina mama wajawazito pia wamefaidika kwa mpango huo.
Conception to birth, the 2 years, that is the most critical time when the child needs the most nutrition, and it will determine even the brain development. It will determine what this child even becomes when they grow up into adolescent and even become an adult.
Isiolo ni kaunti ambayo imekabiliwa na uhaba wa chakula na utapiamlo kwa miongo kadhaa unaosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Zaidi ya kutoa chakula, Glory ameanzisha mashamba ya maonyesho ili kufundisha familia za wenyeji mbinu za kisasa za kilimo na mbinu bora za kuboresha usalama wa chakula.
WFP has taken me through a program called Farmer Service Center. They have trained me to identify the need of a farmer. They have trained me to know the input that is needed as a farmer. They have trained me with post-harvest training that I teach farmers on the use of the ematic bags, the Kaimati bags, and other storage need to help them.
Elimu ndiyo njia bora inayotumiwa na Glory kufikia familia katika maeneo ya vijijini ili kuhakikisha kwamba watoto wanapata virutubisho muhimu. Programu zake zinashughulikia lishe bora, utayarishaji wa chakula na uhifadhi.
We have employed the local food systems we have around to make very nutritious meals, not only flours, meals that can help our children to grow into the very healthy adults.
Zaidi ya familia 400 zimenufaika na kuboresha usalama wao wa chakula.
Vegetable is a bit expensive in our county. A kg of kales currently is going at around 60 bob, 50 bob. So with the woman planting this very thing in their kitchen garden, they can easily access these greens to help their family.
Isiolo ni miongoni mwa kaunti kame zilizo na kiwango kikubwa cha utapiamlo miongoni mwa watoto walio na umri wa chini ya miaka 5. Kiliongezeka kutoka asilimia 10.3 mnamo Januari mwaka wa 2019 hadi asilimia 18.8 mwaka wa 2020, huku asilimia 7.1 ya wanawake walio katika umri wa kuzaa wakiwa na utapiamlo. Hii ni kulingana na utafiti wa afya ya kidemografia wa Kenya KDHS mwaka wa 2020.
People struggle to do beans and maize, which most of the time when rain has shortage, nothing is harvested. So we have green grams, and pumpkin also does very well. So there is also a seed that has been given through World Food Program here, orange fresh sweet potato, that does very well. It's drought tolerant.
Glory analenga kuongeza juhudi zake katika kushughulikia utapiamlo kwa kuendeleza mashamba zaidi ya maonyesho, fursa za mafunzo na kubuni michanganyiko ya chakula. Levis Msumba, KTN News.
Na mtazamaji.